Nianze kwa kuuliza swali. Kwa mfano leo umegundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi, utabaki nalo moyoni au utautangazia umma? Mnamo tarehe 7 Novemba mwaka 1991, mchezaji wa mpira wa kikapu Earvin maarufu kama Magic Johnson alishangaza ulimwengu kwa kutangaza kustaafu kwake ghafla kutoka kwenye klabu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Lakers baada ya vipimo vya afya yake kuonyesha ana virusi vya HIV ambavyo vinapelekea ugonjwa wa ukimwi. Wakati huo Wamarekani wengi waliona ukimwi kama ugonjwa wa wanaume weupe wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pekee. Magic Johnson anajitambulisha kama mwanaume rijali na asiyejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Alikuwa mmoja wa wanamichezo wa kwanza duniani kufichua hadharani kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Magic Johnson anaheshimiwa kama mmoja wa wachezaji bora wa mpira wa kikapu katika historia, akiwa na miaka 13 katika mpira wa kikapu nchini Marekani, yani NBA, akichezea timu ya Lakers, akisaidia timu hiyo kushinda mataji matano katika miaka 1980. Mchezaji huyu mwenye urefu wa futi 7 ambaye ni mzaliwa wa Lansing, Michigan, alijulikana sana kwa ujuzi wake wa kupitisha mpira, tabasamu lake linalovutia na upendo wake kwenye mpira wa kikapu. Mnamo mwaka 1981 alisaini mkataba miaka 25 na Lakers wenye thamani ya takriban milioni 25 za Kimarekani, moja ya mikataba ya kwanza ya kiwango cha juu kabisa katika NBA. Magic Johnson ambaye alishinda mara tatu tuzo ya mchezaji bora MVP wa mpira wa kikapu nchini Marekani, yani NBA, na mshiriki mara 12 katika timu ya All Star, hakuacha kabisa kuvaa viatu vya mpira baada ya kutangaza kustaafu kwake mwaka 1991. Alichaguliwa kuwa mchezaji bora katika mchezo wa All Star wa NBA mwaka 1992 na alicheza katika timu ya Olimpiki Dream Team pamoja na Michael Jordan, Larry Bird na Patrick Ewing ambao walishinda medali ya dhahabu ya Marekani huko Barcelona wakati huo. Alirudi kwa muda mfupi kwenye timu ya Lakers kwa msimu wa mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 kama kocha mkuu katika msimu wa mwaka 1995 na mwaka 1996. Leo hii Magic Johnson ni msemaji maarufu kuhusu uelewa wa ukimwi na mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa sana, akipata mamilioni kutokana na biashara mbalimbali ikiwa ni pamoja na sinema na migahawa. Yeye ni mfano wa jinsi matibabu mbalimbali ya dawa yamebadilisha ukimwi kutoka kuwa hukumu ya kifo hadi kuwa hali inayoweza kudhibitiwa kwa watu wengi nchini Marekani na duniani kote. Na yeye ni moja kati ya watu maarufu duniani waliosaidia kusambazwa kwa dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi.